Ikiwa ni siku njema kabisa, siku mpya kabisa, karibu sana sana mtazamaji wa Tabibu TV. Kwa wewe ambaye ni fan wa Tabibu TV, basi utakuwa umeshafahamu kabisa kuwa kipindi hewani ni kipindi gani, lakini kwa ambaye ni mara ya kwanza kabisa unaangalia Tabibu TV, kipindi hiki kinafahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki, na host wako hapa nafahamika kwa jina la Proseki Mwaka Nyamale. Karibu sana basi, kwani naamini hapo ulipo utakuwa unataka kufahamu kuwa leo ndani ya studio nitakuwa na shabiki wa msanii gani, lakini pia nitakuwa na msanii gani. Basi sitaki kukuchosha. Popote ulipo shabiki, karibu sana ndani ya studio za Tabibu TV. Wow, karibu sana.
Asante sana.
Karibu kae hapa.
Asante sana.
Okay, mambo vipi?
Mambo poa madam.
Okay, ole tuliongea tu kaniambia unatokea kwa Limaua.
Ya natokea kwa Limaua, maeneo ya Pontaduli.
Okay.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea tu kwenye simu lakini ukaniambia bwana mimi kuna mtu nataka nije nimsurprise hapo katika kipindi chako. Sasa niambie ni shabiki wa msanii gani hapa Tanzania?
Mimi hapa Tanzania ni mshabiki wa Mzee Chilo.
Wa Mzee Chilo.
Yeah, ni mshabiki wangu sana sana.
Hem, tuambie basi ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Mzee Chilo?
Mzee Chilo kinachonivutia uigizaji wake.
Uigizaji wake.
Yeah, uigizaji wake unanivutia sana.
Okay.
Kiukweli yani mnaweza mkakaa kama familia nyumbani, basi mkawa yani napenda kuangalia yani kwamba karata zake tu aina yoyote unatazama yani kwa sababu zina mafundisho hata mazungumzo yake kwamba anavaa husika kama baba kama baba nyumbani.
Okay.
Yeah.
Je, uliwahi kukutana na Mzee Chilo?
Yeah, Mzee Chilo niliwahi kukutana naye. Yeah.
Okay, uliwahi kukutana naye wapi?
Nilikutana naye Pilipili Entertainment.
Okay.
Yeah, of course jinsi alivyonipokea kwa kweli nikazidi kuhamasika kuendelea kumpenda kwa sababu vile nilivyokuwa nasikia kipindi cha nyuma kwamba hawa wazee wako hivi, kwa sababu wapo wazee wengi ambao maarufu, lakini kutokana na ile nilikuwa nasikia unajisikia nini, lakini yule mzee jinsi alivyonipokea kwa kweli, kama watu wote huwa wanapokea hivyo, mimi nasema yule mzee ni mzee ambaye Mungu aendelee kumsaidia na aendelee kumbariki katika shughuli zake.
Yeah. Kwa hiyo utafurahi sana kukutana naye leo hapa.
Yeah, yeah, nitafurahi sana.
Okay, sawa sawa.
Yeah, alafu kikubwa zaidi Mzee Chilo yani nilianza kumjua Mzee Chilo katika kumtazama kupitia tamthilia ya Jumba la Dhahabu.
Basi, okay. Jumba la Dhahabu.
Niliweza kumjua hapo, hata baba yangu na mama yangu tulianza kufuatilia ile tamthilia ya Jumba la Dhahabu kutokana na huyu mzee.
Okay.
Kiukweli yani jinsi alivyokuwa anaigiza, nilikuwa nafurahi sana.
Anavyoigiza. Okay, basi kakaangu, sitaki nikuchoshe.
Yeah, ndio.
Sasa hivi basi tunaenda kumkaribisha Mzee Chilo. Okay, basi Mzee Chilo popote ulipo, karibu sana ndani ya studio za Tabibu TV. Karibu sana mzee. Karibu sana. Wow.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Karibu kae hapa.
Asante,
Karibu kae sana hapa.
nashukuru sana.
Okay.
Asante.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona basi leo wageni wangu ndio hawa hapa. Niko na Mzee Chilo. Karibu sana Mzee Chilo.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Lakini pembeni pale niko na shabiki number 1 kabisa wa Mzee Chilo.
Okay.
Mzee, na mimi nilikuwa nasikia maongezi tu.
Ana marhaba.
Ulikuwa unasikia tu maongezi babangu, mniambia unajisikiaje kukutana na shabiki wako kama hivi?
Hakika nimefurahi sana, nimefurahi sana, furaha ambayo huwezi kuieleza.
Okay. Na ulitegemea kitu kama hiki?
Hapana, hii imekuwa surprise.
Yeah. Tunaendelea mpenzi mtazamaji. Basi sasa hivi ni wakati wa kwenda kupata historia fupi ya Mzee Chilo. Mzee Chilo, tupe historia kwa ufupi.
Asante. Mimi naitwa Ahmed Yusuf Olotu, ni mzaliwa wa Kilimanjaro tarehe 9 Disemba mwaka 1950. Nimezaliwa na ndugu zangu tukiwa famili tuko 7, wanaume wawili, wanawake watano. Ingawa bahati mbaya wanawake wawili mpaka sasa hivi hatuko nao, kwa hiyo tumebaki watu watano peke yetu. Nimesoma shule ya msingi Moshi Majengo, sekondari nimesoma Azania, baadaye nikapata fursa ya kufanya kazi kwenye serikali, kwenye kampuni Bora Suri na kadhalika, na pia nilipata nafasi ya kwenda kusoma nje Saudi Arabia. Niliporudi nilikuwa nafundisha vipindi vya dini katika shule za sekondari za Kilimanjaro. Wengi ambao wamesoma Moshi, Masama, Weruweru, Kibosho wananikumbuka vizuri sana wanafunzi wangu. Baada hapo nikarudi nikafanya kazi kwenye ubalozi wa Saudia. Baadaye nikastaafu. Nikastaafu nikakumbuka palipokuwa secondary school nilikuwa na mambo ya maigizo. Kwa hiyo waliokuwa wanakumbuka vipaji vyangu wakanishirikisha katika maigizo.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji, hiyo ndio historia fupi ya Mzee Chilo.
Ndio.
Shabiki niambie sasa Mzee Chilo huyo hapo. Unajisikiaje kukutana naye?
Yaani kwa kweli nasikia furaha kubwa kwa sababu ni mara ya pili nakutana naye kwa kuzungumza kama hivi, japo siku ile hatujakaa kama hivi, zaidi kwamba amenipokea karibuni na tukamweleza shida yetu, akatuelekeza sehemu ambayo tukohitajika tupeleke ile shida yetu.
Nashukuru. Aha.
Kwa kweli jinsi alivyonipokea mzee, tangu siku hiyo nikazidi, yani kusema yani da, sijui nisemaje.
Okay. Kumpenda.
Hata wenzangu wengi huwa wanashangaa, wewe unapendaje nanili msanii star mzee?
Mzee.
Naambia jamani, kutokana na ile tabia yake sielewi.
Asante.
Okay.
Kwa kweli na hiyo ikawa sababu hadi ya kufuatilia hadi baadhi ya historia yake kidogo naweza.
Okay, mpenzi mtazamaji, basi hawa ndio wageni wangu kama nilivyokuambia, niko na Mzee Chilo lakini pembeni niko na shabiki pale. Tunaenda labda kidogo, tunaenda break, afu tukirudi tutaenda katika kipengele kile cha maswali. Endelea kuwa nasi.